Samaki uhai wake uko wapi? Eh? Ukimtoa kwenye maji anafanyaje? Maanake ameumbiwa hivyo, maisha yake yameumbiwa aishi kwenye nini? Kwenye maji. Hapo anaweza kuishi. Lakini kuna wanyama ambao ukimweka kwenye maji aishi, hawezi kuishi. Mwanadamu ukimweka aishi ndani ya maji hawezi kufanyaje? Kuishi. Mungu aliumba namna hiyo. Mwanadamu ameumbwa aishi kwenye uwepo wa Mungu, aishi kwenye mahusiano na nani? Na Mungu. Akitoka kwenye uwepo na mahusiano na Mungu, shida na adha mbalimbali zinaambatana mtu huyo na kifo kinatokea. Kwa nini? Ametoka kwenye mahusiano, kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu, mahali ambapo alitakiwa afanyeje? Aishi. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tarehe tunavyoendelea kwa mbele zaidi, jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo mwanadamu akashindwa kuishi hivyo, na shida hiyo ikasababisha mwanadamu hali yake ya asili ya kiroho ikaingiwa na tabia tofauti na tabia ile ya kwanza. Tabia ambayo imeingia ndani ya mwanadamu ni tabia ya dhambi, ambayo hiyo tabia ya dhambi imekuwa ikiendelea katika maisha ya watu na kuwatoa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Mwanadamu alipoongezeka, dhambi ikafanyaje? Ikaongezeka, ikazidi duniani. Mungu akafika mahali akasema anagairi kwamba kwa nini alimuumba nani? Mwanadamu. Akaamua kwamba sasa niifute dunia, niiangamize kwa maji. Lakini kwa majira yale, kumbuka ujumbe wetu unasema sisi ni watu sahihi kwa majira haya ambayo kanisa linatafuta nini? Uamsho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majira yale ambayo Mungu alitaka aiangamize dunia, alikuwepo Nuhu kwenye majira haya ambayo alisimama na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamtumia Nuhu kwenye yale majira, akajenga safina na watu waliokubali, ambako ni yeye na familia yake wakapona katika ile gharika. Mungu akaanza uzao tena na Nuhu na kizazi chake, taifa likaendelea, watu wakaongezeka duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoendelea wanadamu, Mungu akafika mahali akataka atengeneze taifa ambalo hilo taifa atawekeza nguvu zake, atawekeza rasilimali zake, atawekeza vipawa vyake, atawekeza kila kitu ili hilo taifa liwe mfano kwa mataifa mengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipotazama kwa majira hayo, anapotafuta mtu wa kuanzisha naye taifa, alikuwepo Ibrahimu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Alikuwepo Ibrahimu kwa majira yale, na kwa majira hayo akaanza na Ibrahimu, akatembea na Ibrahimu. Matokeo yake likazaliwa taifa linaloitwa taifa la Israeli. Jamani, haleluya! Ambalo Mungu akawekeza nguvu zake mahali pale liwe kielelezo kwa mataifa mengine. Lakini taifa lile Mungu akataka kuliokoa au kulitunza taifa lake, na njaa ilipiga kwenye nchi ile, hali ikabadilika kwenye nchi ile. Kwa hiyo taifa likaingia kwenye shida ya kuangamia. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu alipoliona hilo kwamba kwa majira haya nani atasimama, Mungu alimuona Yusufu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Katikati ya watu akamwona Yusufu kwamba yeye ni mwenye haki, anasimama na Mungu. Mungu.
Mungu akaanza kusema na yeye. Mungu akampeleka Misri kwa njia ambayo huwezi kuielewa kwa haraka, lakini hatima yake Yusufu akawa msaada na kulitunza nini? Taifa. Wakaenda Misri, wakaishi sehemu inayoitwa Goshen, maeneo ambayo yalikuwa na malisho tele, maeneo ambayo yalikuwa na rutuba ya kutosha. Kwa majira hayo alimtumia nani? Yusufu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotaka kuwaokoa watu wake Misri, alimtazama nani? Musa. Jamani, haleluya. Kwa majira yale akamtumia Musa. Musa akasimama kama chombo cha Mungu cha kuwaongoza watu wa Mungu kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Ama nisikize vizuri. Musa alipokufa, Mungu akamwona Joshua kwamba Joshua asimame aongoze watu kwenda wapi? Kanaani. Jamani, unapata picha kwamba kila nyakati na kila majira Mungu anatumia watu na majira yao kwa nyakati hizo na majira hayo Mungu anawatumia ili yeye kutimiza kusudi na mpango wake. Biblia inasema Daudi akalitumikia shauri la Bwana kwenye kizazi chake akafa. Maana yake alimtumikia Bwana kwenye kizazi chake. Wapendwa kanisa, niwaambie kwamba kwenye majira haya kanisa linahubiri uamsho, linatangaza uamsho. Sisi ndio watu sahihi wa kusimama. Hatumtazamii Marekani aje alete uamsho, hatutarajii mzungu aje alete uamsho. Nataka nikuambie, wa kuleta uamsho